Wakazi waliokuwa wakiishi kitongoji cha Makawani kule makaburini wana sababu tosha za kutabasamu baada ya maisha yao kubadilika, kwani wameweza kutolewa makaburini na kuhamia eneo la Mamba ambalo ni Kanani kwao.
Mahali pale tulikuwa na mashida mingi sana juu mimi ni mzaliwa hapo kaburini hapo Makawani. Watu walikuwa wanazikwa tu hapo karibu na kwangu juu makaburi zilikuwa tu kama karibu sana na kwangu juu ni hapo hapo tu kwa kaburi. Hatukuwa tunalala huko juu sometimes tunakaa hivyo, unasikia ni kama unaitwa na kitu ukawa Charles, kuangalia pande ukaona hakuna mtu anakuita.
Hiyo hapo ni sauti ya mmoja wa wakazi ambaye anahadithia maisha ambayo aliweza kuyapitia. Charles aliweza kuzaliwa hapo na aliweza kushuhudia watu wakifanyiwa unyama kama vile kubakwa. Anashukuru sana serikali baada ya kuingilia kati na kuwapa makazi mazuri eneo la Mamba. Hivi sasa yeye ni baba ya watoto watatu, ameweza kuanza biashara ya kuuza maji na pia kulisha kuku, swala ambalo anajivunia sana. Eneo la makaburi ni mahala pa kuzika wafu, na kama anavyohadithia Margaret Njeri, kulikuwa na mazingaumbwe, kwani usiku wa manane walikuwa wanasikia vitu visivyoeleweka vikitembea kwenye paa la nyumba. Baadhi ya watoto wao walikuwa wanachukua maua ambayo yamewekwa juu ya kaburi na kuyatandaza kwenye meza.
Pale kulikuwa kubaya. Usiku ukilala unasikia kuna watu wanatembea juu ya paa ya nyumba huko juu. Ukitoka nje hauoni mtu. Watu wakizikwa pale, ile maua ikiwekwa, unapata mtoto amekuja nayo ameweka juu ya meza. Ile msalaba ukiweka pale unakuta watoto wameokota wanakuwekea ati ni kuni. Sasa maisha ilikuwa mbaya.
Kina mama ambao waliweza kujifungua watoto mahala pale waliweza kupitia mambo mengi, kwani watoto wao wakitumwa kuchanja kuni, wengi wao walikuwa wanang'oa misalaba. Vilevile msimu wa mvua hakukuwa kunakalika, kwani kuna uvundo ambao ulikuwa unashaniki eneo nzima kutokana na miili ya watu iliyooza. Harufu hii iliweza kusababisha baadhi ya wakazi hawa kupata mafua na magonjwa mbalimbali iliyosababisha baadhi yao kulazwa hospitalini.
Maisha nilikuwa nimeishi ilikuwa maisha mabaya, sababu tuseme, nikisema mambo ya kaburi, harufu, ujue kila mtu ako na mashida yake ya mwili. Hii harufu ya nini, ya harufu ya huko kaburini, mvua ikinyesha huwezi ukakaa pale. Watu wengine wanashikwa na kukohoa, wengine wanalazwa nini mahospitali, na saa zingine unaenda unaona hata mtu akiletwa nini akiwa akitoka kwa mochari akiletwa pale, unaona hata kuchimba kaburi na mtu anawekwa pale, hata watoto unaona wanakaribia na wanaanza karibu waingie huko, sababu wanataka kuona ni nini kunaendelea.
Ama kweli wakazi hawa wamefika Kanani baada ya kutolewa Misri, mahala pa mateso. Nyuso zao na pia afya kuimarika ni dhihirisho tosha kwamba wana sababu ya kushukuru. Nikiripotia Vaite TV, jina langu ni Nelia Thiong'o.